Rais wa shirikisho la tenisi ya mezani humu nchini Andrew Mdibo amesema kwamba wachezaji wanafaa kukuzwa wakiwa shule ya msingi ili kuwawekea msingi thabiti wa kunawiri katika miaka ijayo.
Napigwa, tunaendelea vizuri. Ile iko tu ni lazima michezo ianze kutoka kwa shule za primary, ikuje secondary, iende university na ifike mahali hata Senate vile imefika. Na hiyo ndio kitu ambayo tunaendelea nayo.
Kwa hiyo tayari mnafanya katika shule.
Tayari kwa mashule iko, na ndio hivi karibuni mambo ya scholarships tulianza kupeana kwa wale wachezaji wazuri kwa mchezo wa table tennis. Mbeleni hapo awali ilikuwa tuende Ethiopia regional event, ilikuwa tuende Nigeria World Cup qualifier, lakini hatukuweza. Na vile tunajua ni hii mwaka, wakati ilikuwa hii mwaka kulikuwa na mambo ya uchaguzi, kulikuwa na mambo mingi. Lakini sasa vile uchaguzi imeisha, tumepata waziri mpya ambao ni Ababu Namwamba. Tumefurahia that rais wetu, Rais Ruto ametupatia Ababu. Ababu tunajua tutaweza kufanya kazi vizuri na yeye, ni mtu ambaye anaelewa maslahi ya wanaspoti. Kama vile umeona mambo ya mpira ameishughulikia. Watu wengi walikuwa wameacha mambo ya kazi, hawakuwa na kazi, mpira watu hawakuwa wanacheza. Lakini na saizi ya Ababu kuingia, moja ya vitu ambavyo ameanza kutatua ni hizo zile shida ziko kwa sport. Na hiyo tunashukuru sana.
Na sasa nini kinafuata mbele upande wa tenisi ya mezani, labda mashindano yanayokuja?
Mwaka ujao tuta host Africa Club, Africa Singles, na kutakuwa pia na Africa Congress mwezi wa June hapa Nairobi.